Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Hii leo tupo na tetesi za usajili ambapo klabu Dar es Salaam Young Africans inaripotiwa kwamba inatafuta mshambuliaji mpya, na mshambuliaji huyo tayari wameshampata na wapo wanafanya mazungumzo naye. Mabosi wa klabu Dar es Salaam Young Africans wameanza mikakati ya kuimarisha safu ya ushambuliaji katika dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa Disemba 15 mwaka huu, ambapo jina la mshambuliaji Fahad Bayo ndio kipaumbele chao cha kwanza. Bayo mwenye umri wa miaka 26 inaripotiwa kuwa ameshafanya mazungumzo na vigogo wa Yanga ambapo wamefikia pazuri, huku kilichobaki kwa mchezaji huyu ni kusubiri dirisha dogo ili ajiunge nayo. Uwezo wa kufunga ambao Bayo amekuwa nao unaonekana kuiridhisha Yanga, ambaye ujio wa mshambuliaji huyo utasaidia safu ya ushambuliaji, lakini pia kuongezea ushindani chanya washambuliaji waliopo kikosini ambao wanaonekana bado wanajitafuta. Ikumbukwe tu kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans mpaka hivi sasa inao washambuliaji wanne. Hapa namzungumzia Kennedy Musonda, lakini pia yuko Prince Dube, bila kumsahau Clement Mzize na Jean Othos Baleke. Hao ni washambuliaji wanne ambao wapo katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini wameonekana kwamba hawana makali hayo. Inabidi watafute mshambuliaji mwingine mpya kwa ajili ya kuongeza nguvu. Na kama ambavyo nafahamu ya kwamba ikiwa Dar es Salaam Young Africans watakamilisha usajili wa mchezaji huyu, basi mchezaji mmoja ataondoka katika klabu ya Yanga, kwa maana katika wale mastrika ambapo watu wengi wanampigia chapuo Jean Othos Baleke ndio mshambuliaji ambaye inabidi aondoke katika klabu ya Yanga na aingie jamaa huyo aitwaye Fahad Bayo, ambapo ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba Fahad Bayo kwa sasa hana timu, kwa maana ametoka Ulaya mpaka sasa hana timu, lakini rekodi zake za kufunga katika misimu kadhaa nyuma amekuwa akiishia magoli 8, kwa maana magoli 8 ndio idadi ya magoli mengi ambayo ameyafunga. Amefunga misimu miwili mfululizo goli 8. Ni moja ya mchezaji ambaye inaonekana ana uwezo wa kupachika mabao. Mtazamaji Bongo Super Media, katika orodha ambayo nimekutajia mastrika wa Dar es Salaam Young Africans, aondoke yupi aingie Fahad Bayo? Maoni yako andika hapo katika sehemu ya comment.